Mtazamaji, tayari mwili wa baba Raila Amolo Odinga umeweza kufika upande wa Jomo Kenyatta International Airport, na nataka nikuoneshe kwa sababu watu ni wengi sana ambao wako hapo nje, mtazamaji wangu, ambao walizuiliwa kuingia ndani ya airport, lakini wako hapo nje wanangojea tu na wameona tu baba Raila Amolo Odinga mwili wake ukiingia.
For the purpose of disembarking the passengers, after which we will then,
Mtazamaji, tayari mwili wa baba Raila Amolo Odinga umeweza kufika upande wa Jomo Kenyatta International Airport, na nataka nikuoneshe kwa sababu watu ni wengi sana ambao wako hapo nje, mtazamaji wangu, ambao walizuiliwa kuingia ndani ya airport, lakini wako hapo nje wanangojea tu na wameona tu baba Raila Amolo Odinga mwili wake ukiingia na makelele. Mtazamaji wangu, watu wanaendelea kupiga nduru, watu wanaendelea kulia. Mtazamaji wangu, nataka nikuoneshe current situation nje ya Jomo Kenyatta International Airport, lakini pia nikuoneshe mtazamaji wangu vile watu ni wengi sana ambao walikuwa wanamngojea Raila Amolo Odinga, lakini pia unajua kwamba Raila Amolo Odinga mwili wake sasa unasafirishwa kuelekea Lee Funeral Home, mtazamaji wangu, na nitakuwa na kufahamisha kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Tayari Raila, tayari Uhuru Kenyatta, tayari mtazamaji wangu William Samoei Ruto wako airport, wameweza kumpokea Raila Amolo Odinga, na sasa msafara utaelekea upande wa Lee Funeral Home, na nitakuonesha kila kitu kitakachoendelea kwa barabara mpaka tuweze kufika upande wa Lee Funeral Home, mtazamaji wangu, mahali ambapo mwili wa Raila Amolo Odinga utafikishwa kwa mara ya kwanza kuweza kufanyiwa kila kitu sasa, alafu baadaye mwili wa Raila Odinga utaelekea upande wa parliament kuweza kuangaliwa. Hiyo itakuwa ni baadaye mchana kwenye saa 8, mtazamaji wangu. So kabla sijaharibu muda wako sana, kwanza tazama current situation upande wa Jomo Kenyatta International Airport na uone vile Raila Odinga ameweza kuland.
For the purpose of disembarking the passengers, after which we will then have the casket of His Excellency, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, wheeled out to be officially received by His Excellency.
Amolo nyi wacho ni ok iwe Luo oko. Raila ichopo kodwa mabor. Riek ichopo kodwa mabor. Raila iterowa mabor. Raila iparo oganda Luo. Jatend iparo oganda Luo.
So mtazamaji, hivyo ndio Raila Odinga aliweza kuingia upande wa Jomo Kenyatta International Airport. Mwili wake baba Raila Amolo Odinga umeweza kuingia kwa heshima kubwa sana, kwa sababu hata ndege ilikuwa imebadilishwa jina na kuitwa Rao. So ni heshima kubwa sana kwa taifa la Kenya ambayo imempea Raila Amolo Odinga kuanzia siku ambayo ametangazwa kupoteza maisha yake jana, kwa sababu bendera ukiangalia hata upande wa State House zimewekwa nusu, kila mahali bendera ziko nusu. Na William Samoei Ruto alikuwa ametangaza wiki moja ya kuomboleza Raila Odinga, lakini kumbe Raila Odinga alikuwa ameacha will na kusema kwamba hazikwe kwa chini ya masaa 72. So hiyo ikabidi ibadilishwe na kesho ikawekwa public holiday ili kuweza kumsherehekea Raila Amolo Odinga. Tayari hii imeweza kuwekwa public holiday kesho, na baada ya hapo mazishi ya baba Raila Amolo Odinga yatafanyika rasmi Jumapili nyumbani kwake huko Bondo. So mtazamaji wangu, kesho mwili wa Raila Amolo Odinga utaelekea upande wa Kisumu. Watu watakuwa wanafyu mwili wa Raila Odinga kutoka asubuhi kuelekea saa 9, if I'm not wrong, saa 9:30 mwili wa Raila Odinga utakuwa unafanyiwa viewing upande wa Kisumu. Lakini pia baada ya hapo Raila Odinga atakuwa anasafirishwa kuelekea Bondo, mahali ambapo amezaliwa kesho jioni. So Saturday ama Sunday asubuhi Raila Amolo Odinga hataweza kupumzishwa kwa amani huko nyumbani kwao. Mtazamaji wangu, okay, nimekosea. Kesho sio kesho, mtazamaji wangu, kutakuwa na state funeral upande wa Nyayo Stadium. Kesho kutwa, that is Saturday, ndio mwili wa Raila Odinga utasafirishwa kuelekea Kisumu, sio kesho mtazamaji wangu, kumradhi hapo. Mwili wa Raila Odinga utapelekwa Kisumu kesho kutwa. Kesho kutakuwa na, mtazamaji wangu, state funeral upande wa Nyayo Stadium, kwa sababu Raila Odinga, William Ruto alisema kwamba Raila Odinga atakufanyiwa state funeral, mtazamaji wangu, kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kupigania taifa la Kenya kwa muda mrefu. William Ruto anamuelewa kwa sababu alianzisha ODM pamoja na wamekuwa akipigania taifa la Kenya kwa muda mrefu. Hata ile katiba ya mwaka 2010 ndio moja kati ya vitu ambazo Raila Odinga atakumbukwa nazo, hata kama ameweza kupoteza maisha yake, lakini bado Wakenya wanamkumbuka na mambo mengi sana ambayo aliweza kuyafanya wakati wa uhai wake, mtazamaji wangu. Na hiyo ndio maana unaambiwa utende mema na uende zako, kwa sababu wakati utakuja kupoteza maisha yako, kwa sababu mwisho wa siku sisi zote tutaweza kupoteza maisha yetu, mwisho wa siku sisi zote tutaenda. So wakati unakuja kwenda, usiache watu wakiwa hawana kitu wanaweza kukukumbuka naye. Wao wanaweza kukukumbuka na mazuri ambayo ulikuwa unayafanya, kwa sababu hata kama ulikuwa unafanya mabaya, ukipoteza maisha yake watu wanakumbuka sana yale mambo mazuri ambayo uliweza kuyafanya. So Raila Odinga hata kama juzi tu alikuja kubadilika na kuingia kwa William Samoei Ruto na akapoteza wafuasi wengi, lakini hao wote ambao walipotea wamerudi kumuomboleza baba Raila Odinga, kwa sababu Raila Odinga hatuwezi tukamchukulia poa, ni mtu ambaye ameitoa Kenya mbali sana. Hata ndio maana jana niliona watu wanajaribu kusema hata ingewezekana Kenya ingebadilishwa jina iitwe Raila Amolo Odinga, lakini najua kwamba kutakuwa na special day ya kuwa tukisherehekea Raila Amolo Odinga ama pengine siku ya mashujaa. So sijui una maoni gani, niachie hapo chini kwa sehemu ya comment section na tukutane Lee Funeral Home nikuoneshe current situation huko.